Naitwa Mhandisi Upendo Omari Lugongo, meneja wa RUWASA katika mkoa wa Tanga, nasimamia sekta ya maji kwa kumwakilisha katibu mkuu. Hali ya upatikanaji wa maji wa mkoa ni wastani wa asilimia 67, ikiwa wastani wa upatikanaji wa maji katika miji ni asilimia 82 na katika vijiji ni asilimia 61. Katika mkoa wetu wa Tanga tumekuwa na utekelezaji wa miradi ambayo inaendelea, miradi 68, lakini na miradi ya kimikakati iko miradi minne. Katika kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kwa vitendo katika mwaka huu wa fedha 24/25 ambao tunaenda kufikia mwaka wa uchaguzi ambao ni mwaka 25. Mkoa unaendelea utekelezaji wa miradi 68 vijijini ambayo ni mikakati, lakini kuna miradi ya mikakati ni nne ambayo ni mikubwa. Kuna mradi mkubwa wa miji 28 ambao una gharama ya bilioni 171, lakini kuna mradi mkakati wa Segera Kabuku ambao wenyewe una gharama ya bilioni 30. Alafu kuna mradi wa maji wa Mkinga Horohoro na thamani ya bilioni 35, lakini kuna mradi wa bilioni 22 ambao unaitwa Kwedibuma Songwe katika wilaya ya Kilindi. Miradi yote hii ni mikubwa na ni miradi ya kimikakati kuhakikisha lengo na azma ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi linakamilika kwa kuhakikisha vijijini tunakuwa na asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma, lakini na mijini tunafikia asilimia 95 ya upatikanaji wa huduma. Katika kuhakikisha haya yote, wizara imetenga miradi mikakati, miradi ya kati na miradi midogo ya muda mfupi. Sasa hivi tunatekeleza miradi ya uchimbaji wa visima vitano kwenye kila jimbo na mpaka sasa tumeshachimba visima 38 katika majimbo yote ya mkoa wa Tanga. Mjini tuna jimbo la Handeni pamoja na Korogwe mjini, lakini kwenye jimbo la Bumbuli tutakuwa na miradi ya gravity na jimbo mengine yote tutakuwa na visima vitano ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo ukiangalia mradi wa visima vitano unaendelea utekelezaji na ujenzi wake umeanza, na itakapofika Disemba 30 tutakuwa na pointi tano ambazo tutaanza kutoa maji katika wilaya yetu ya Korogwe kwa upande wa vijijini. Kazi hizi zinaendelea katika mkoa wa Tanga. Hiyo ni miradi ya muda mfupi ambayo tunasema quick win katika kuhakikisha tunafikia lengo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufikisha asilimia 85 vijijini. Lakini kuna ile miradi ya kati ambayo pia nayo inaendelea katika kila wilaya. Lengo ni lile lile, kufikisha asilimia 85 vijijini na mijini kufikia ile asilimia 95. Lakini Mheshimiwa wa Rais kupitia mradi wa kupambana na Uviko tulipata mitambo ya kuchimba visima kama mnavyoona. Hivi karibuni tumekuwa na ziara za viongozi, hata jana tulikuwa na Mheshimiwa Waziri. Tunaendelea kuimarisha na kusambaza hali ya utoaji wa huduma vijijini. Ukiangalia wastani wa vijiji ambavyo vina huduma ya maji, kwa kusema asilimia 82 ya vijiji vimeshafikiwa na huduma ya maji. Kazi kubwa iliyobakia kuhakikisha na vitongoji sasa vinafikiwa kwenye kila eneo, na pia mradi huu wa visima vitano kwenye kila jimbo la uchaguzi nao ni katika mkakati kuhakikisha kijiji kinaanza kupata huduma, baadaye tutakuwa tunaendelea kufikisha maeneo ya pembezoni maji, kwa maana kwenye kila kitongoji tutakuwa tunakifikia kwa kusambaza ile huduma ya maji ambayo tumeanza nao kwenye makao makuu ya vijiji. Huo ni mkakati ambao tumejiwekea, lakini ukumbuke Mheshimiwa Rais amenunua seti tano za mitambo ya ujenzi wa mabwawa na Tanga tunazo seti mbili. Leo bwawa la Kwenkambala linajengwa na liko zaidi ya asilimia 70. Tuko kwenye hatua za mwisho wa ukamilishaji wa bwawa lile. Ni matokeo ya ile mitambo iliyonunuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaboreshwa na wananchi wanakuwa wanapata huduma ya maji karibu na wanajishughulisha na shughuli zao zingine za maendeleo. Lakini pia tuna mitambo ya kuchimba visima katika kila mkoa, na sisi Tanga mtambo tunao sasa hivi huko station Kilindi. Katika wilaya yetu ya Kilindi kuna changamoto, ni kati ambao wilaya zina changamoto kubwa ya maji, lakini tunashukuru kupitia ziara iliyofanywa na Mheshimiwa Waziri, kupitia maelekezo ya viongozi wa chama na serikali katika mkoa, mwenyekiti wa chama mkoa na pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa Dkt. Batilda Salha Buriani, tumeendelea kutumia mtambo ule katika eneo la Kilindi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais.
Katika wiki hii tumeweza kupata kisima ambacho kina uwezo wa lita 40,000 katika wilaya yetu ya Kilindi. Hivyo tunaendelea kuitumia mitambo ile katika kufikisha huduma katika maeneo tofauti. Toka mitambo ile imeingia katika mkoa wetu wa Tanga, hiyo ya uchimbaji wa visima, tumeweza kuchimba visima zaidi ya 100 kwa kutumia mitambo ambayo imenunuliwa na Mheshimiwa Rais. Ni zaidi ya visima 125 vimechimbwa, na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mitambo hii kwa sababu inaturahisishia gharama za ujenzi wa miradi ya maji katika mkoa wetu wa Tanga. Hivyo kupitia programu ya uchimbaji visima kwa kupitia mitambo ambayo imenunuliwa na Mheshimiwa Rais, tunaweza kurahisisha hali ya upatikanaji wa huduma katika kila maeneo, kufikisha maji mashuleni, kufikisha maji kwenye zahanati na kwenye hospitali kila mtambo unapohitajika. Lengo kubwa la leo kuongea kwamba tunaenda kufunga mwaka, lakini kuhakikisha kwamba malengo na miradi ambayo imewekwa na serikali inaenda kukamilika. Hivyo kupitia fedha ambazo zimeendelea kutolewa, tumeendelea kupokea fedha za miradi katika mkoa wetu wa Tanga katika mwaka huu wa fedha, na miradi tumeendelea kulipa wakandarasi na miradi imeendelea kutekelezwa. Kwa hiyo lengo kuu ni lile lile la kuhakikisha kwamba miradi inakamilika. Lakini katika kipindi hiki cha nusu mwaka wa fedha ambao leo ni Disemba 24, jumla ya miradi takriban 27 imekamilika katika mkoa wetu wa Tanga. Miradi 27. Ukienda kwenye wilaya yetu ya Pangani kuna miradi mitano imekamilika. Ukienda wilaya ya Muheza kuna miradi mitano imekamilika na kuna vijiji zaidi ya 30 vimepata huduma ya maji. Ukienda wilaya ya Mkinga kuna miradi miwili imekamilika, kwa maana maeneo yameanza kutoa huduma ya maji. Ukienda kwa wilaya yetu ya Lushoto kuna miradi zaidi ya mitano imekamilika. Ukienda Kilindi kuna mradi mmoja tu ulikamilika, lakini ukienda Handeni kuna miradi mitatu imekamilika, lakini pia ukienda wilaya yetu ya Korogwe kuna miradi zaidi ya 7 imekamilika katika kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha. Hivyo tunaendelea kutekeleza miradi na tunaendelea kusogeza huduma ya maji. Lakini pia sisi kama RUWASA tunaendelea kushirikisha wananchi katika utekelezaji wa miradi hii ili kuona miradi hii inaleta manufaa na wananchi wanaweza kuiona na kushiriki katika ujenzi wa miradi ile na kuingiza vipato. Kuna kina mama lishe, kuna kina kaka ambao wameshiriki kwenye uchimbaji wa mitaro na zile kazi ambazo zenye ujuzi na zisizo na ujuzi. Kwa hiyo tunasema katika miradi ya maji pia tunatoa ajira. Zaidi ya watu 456 wamefaidika katika ujenzi wa miradi ya maji ambayo inaendelea katika mkoa wetu wa Tanga. Niseme tu sisi tupo kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji katika mkoa, kuisimamia na kuhakikisha uendelevu wake. Na katika mwaka huu wa fedha pia fedha kupitia tuna vyombo vya usimamizi wa utoaji wa huduma vijijini. Katika vyombo vile katika mwaka huu wa fedha tumeweza kukusanya kupitia mfumo wa government GPG, na pesa zote zinazokusanywa zinaingia moja kwa moja Benki Kuu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kusisitiza kwamba mifumo yote ya ukusanyaji iwe ni mifumo ya electronic, na sisi tumeimarisha mapato katika ukusanyaji wa fedha za vyombo vya usimamizi utoaji wa huduma za maji ambazo ni CBOSO, na sasa hivi yale mapato yameongezeka mara mbili. Kwa mwaka jana katika kipindi hiki tulikuwa tumeweza kukusanya kama milioni 450, lakini sasa hivi ukiangalia tumekusanya mpaka milioni 900 katika nusu mwaka ya mwaka huu wa fedha 24 na 25 kupitia mfumo mzima wa kukusanya fedha wa GPG. Na tunaendelea kusimamia fedha hizi kupitia vyombo vya watumia maji ili ziweze kutumika kikamilifu kulingana na mipango na miongozo ya fedha inayohitajika. Haya ni mafanikio ya sekta ya maji tunapomaliza mwaka huu wa 2024 na tunapoanza mwaka 2025. Mikakati yetu ni kuhakikisha ilani ya chama imetekelezeka 85% vijijini na 95% mijini. Na sisi lengo letu kabla hatujafika katika uchaguzi tutahakikisha 85% imefikiwa na zaidi vijijini na mjini imefikiwa zaidi ya 95% kwa kuhakikisha kwamba miradi ile ya kimkakati inakamilika, miradi hii midogo ambayo inaendelea inakamilika, lakini pia na kuendelea kuibua miradi mipya ambayo imelenga katika bajeti ya fedha za ujenzi wa miradi ya maji kwa mwaka 24/25.